Abu Lahabi alikuwa akimpenda sana Mtume, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kusema Mungu ni mmoja, Abu Lahabi akachukia. Kwa nini Muhammad useme Mungu ni mmoja? Ina maana Mungu huyo yupo mashariki, yupo magharibi, yupo kusini, yupo kaskazini, yupo katikati. Huyo si Mungu. Mungu ni awau. Sasa tuna Mungu wa riziki, tuna Mungu wa ndoa, tuna Mungu wa baharini, tuna Mungu wa nchi kavu, tuna Mungu wa maradhi, tuna Mungu wa uzima. Yaani kila aina ya Mungu sisi tunaye. Wewe Mungu wako huyo, mambo yote tumuombe. Muhammad hapo hapo sikubaliana nawe. Mtume Muhammad akamwambia sawa, kama kubaliana mimi, lakini mimi nitakufikilisha ujumbe huu kwa yule atakayeuamini. Ndipo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda juu ya jiwe kubwa, akasema ya maashara Quraish, ya maashara Quraish.
Alhamdulillah,
Makuraish wakahudhuria kwa Mtume. Walipohudhuria, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambia wale Makuraish, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na munitii mimi.
alhamdulillah alladhi ihtadayna wala tasaddaqna wala sallaina wa anzila sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, Muhammad alladhi jaa bikitabi kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha, man tamassaka bihima 'asha fi nuri an-nahari idha jallaha, wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea katika darasa yetu ikiwa tumefikia katika aya ya 31. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamchao Mwenyezi Mungu ndio wenye kufuzu. Inna ni harfu tawkid, imekuja kugogoteza hayo maneno ya mbele yote yanayofuatia hapo. Aslihi au asluhu, asili yake ilikuwa isomeke inna lilmuttaqina mafaza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala nuni ya mwisho katika inana hakuichukua nuni ya katikati, ameichukua nuni ya mwisho akaivuta akaiweka katika nuni ya katikati, alafu juu kati ya shadda Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika mutawatiri ikawa inasoma inna. Sasa Allah akugoteza inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamchao Mwenyezi Mungu wenye kufuzu. Wamefuzu vipi? Mambo ambayo watakayopata hawa waliofuzu, jambo la kwanza na jambo la pili, hadaiqa wa a'naba, wana mitende na mizabibu. Hadaiqa, wana mitende wao, wa a'naba, na mizabibu. Sawa sawa, eh? Wakawaiba atraba, na wanawake walio kimo kimoja au wanawake walio hirimu moja. Wanawake walio hirimu moja ni mahurlaini. Na mahurlaini wapo katika sampuli mbili. Kuna wale wenye kupigana jihadi wale, kuna ahlul kitabi wa mushrik wa kawaida tu hivi. Kuna wale ambao ni ahlul kitab, imana mtu akiuliwa na ahlul kitab. Sasa mtu mwenye kupigana vita akaolewa na ahlul kitab, basi ana ujira mara mbili kuliko yule aliolewa na mushrik. Kwa maana hiyo mtu aliolewa na ahlul kitab amemzidi huyo aliolewa na mushrik.
Ikiwa mushrik amemuua mtu, basi yule mtu aliyeua mushrik anapata makhulaini 72. Ahlul kitabi akamuua mtu, yule aliyouliwa na ahlul kitabi anapata makhulaini wangapi? 144, au sio? Naam, anapata makhulaini 144. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema makhulaini hao akishaingiziwa mtu katika pepo, atakapoingilia akakata bikra zao, basi Allah subhanahu wa ta'ala baadaye atarejesha vile vile. Ukikata baadaye Allah anarejesha tena vile vile. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakawaiba atraba, na wanawake walio kimo kimoja. Kimo kimoja wako sawa sawa, hakuna hata mmoja aliyomzidi mwenzake. Kama huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, kimo kimoja wote. Halafu wang'ara, hakuna mzee, hakuna mzee. Wakaasan dihaqa, na glasi zilizojaa vinywaji au na glasi zilizojaa mvinyo. Mvinyo uliopo hapa tofauti na mvinyo uliopo akhera. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa ni shekh, akitoka kwenda kuswalisha, kabla hajafika msikitini aomba ambia wale watu wa vijiweni, hebu nipe pafu mbili kwanza, nipige pafu mbili kwanza. Basi akipewa bangi apige pafu mbili tatu, alafu nenda msikitini. Sasa siku hiyo aliipiga bangi kweli kweli, na yeye ni imamu, akaenda mpaka msikitini. Alipofika msikitini akasoma alhamdu vizuri, wala dhalin, watu wakaitikia amin. Imamu akarejea tena wala dhalin, maimamu akaitikia, maamumu akaitikia amin. Imamu akasema tena wala dhalin, maamumu wako akasema amin. Imamu akasema Sheikh wetu kashikwa nini? Kumbe ile bangi tayari imesha. Basi yule imamu sasa akakiacha kile kibla, akawaelekea hivi sasa, akasema haya haya wala dhalin. Sasa bimaana hata hao maimamu wanatakiwa pia waangaliwe kwa kupitishwa pale mbele, kwa sababu pale pana nguzo zake, pana swala zake, pana venye kutengua uzu, pana venye kubadilisha swala pale, pana kila kitu kwenye swala. Sasa lazima wale anaweka mbele watu wanitambue kwamba huu mwenendo wake ni mwenendo gani, afaa kukaa mbele au hafai kukaa mbele. Sasa la yasmauna fiha, hawatasikia ndani ya pepo hiyo. La yasmauna, hawatasikia fiha, ndani ya pepo hiyo, hao walioingizwa humo peponi, laghwa, maneno ya kipuuzi, mambo ya laghau laghau laghwa, maneno ya kipuuzi, wala kidhaba, wala ya uongo, hawatasikia. Sio kudanganya danganyana katika pepo hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika Majmuu al-Fatawa mujallad wa pili, anasema mujallad wa pili, anasema baada ya kushakushanywa watu katika pepo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atatokea mwenye kunadi, atawaelekea watu peponi, wataambia mna kitu gani mmekosa nyinyi humu? Watu peponi watasema hamna, kila kitu sote tunacho humu. Akasema mbona mimi naona kuna kitu mmekosa? Wakasema hakuna. Ni kitu gani? Wakasema nyinyi bado hamjamuona Mungu, ndio kitu mlichokikosa hicho. Akasema naam, ni kweli, sisi hatujamuona Mungu kweli. Yule mtangazaji atasema sasa, je, mnataka kumuona Mungu au hamtaki? Watu watasema tunataka kumuona Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana na watu wa peponi. Lakini Mtume Muhammad imekuja riwaya mbili hapo hapo. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atadhihiri kuonekana na watu kama mwezi wa Lailatul Qadr. Yaani unapokuja ile nuru ya Lailatul Qadr, Basi ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoonekana na watu wa peponi, kwa sababu nyoyo zile zile. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ahofia kuja kujidhihirisha hivi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yasmauna fiha, hawatasikia ndani ya hiyo pepo. Hao watu wamekusanyika katika yasmauna, kwa sababu yasmauna ni fi'il mudhari. Yasmauna ni fi'il mudhari na imekuja kwa jamaa mudhakkar salim, lakini sio jamaa mudhakkar salim peke yake, hata wanawake pia wameingia hapo, lakini haikudhihirika kwamba hii ni dhamiri ya kike, kwa sababu ni sababu rajul mithlu hadhi unsayin, kiwango cha mwanamume mmoja ni wapatikana wanawake wangapi? Wanawake wawili. Bimaana hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuiweka dhamiri ya kike, ameweka dhamiri ya kiume. Bimaana hao wanawake wakiingia peponi na hao wanaume wakiingia peponi ndio wataona kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hawatasikia na pepo hiyo laghwa, maneno ya kipuuzi, wala kizaba, wala ya uongo. Jazaa, hayo ni malipo, min rabbika, kutoka kwa Mola wako ewe Muhammad, ataan hisaba, kwa mpeo wa hisabu. Unapoambiwa ataan hisaba, kwa mpeo wa hesabu, sio ule upeo wa kuangalia kitu. Upeo wa hesabu ni kuchukua kitu wewe ukampa huko, ukamwambia nakupa hichi, chukua. Hata kile ni upeo ule kwamba umempa. Sasa hapa huwezi kutafsiri ni mpo wa hesabu, lazima utasema ni upeo wa hesabu. Mashaikh tufahamiana, lakini ataan hisaban ni mpeo wa hesabu. Rabbi samawati wal ardh, Mola aliyeumba mbingu na ardhi. Wama bainahuma arrahman, na vile vilivyo baina ya mbingu na ardhi, arrahman ni vyake mwingi wa rehma. Allah ameumba mbingu na ardhi. Wama bainahuma, na vile vilivyo baina ya mbingu na ardhi, arrahman ni vyake mwingi wa rehma, au arrahman mwenye kutakasika, au arrahman mwenye kutukuka, ni vyake. La yamlikuna minhu khitaba, hawatamiliki ndani ya siku hiyo usemi. La yamlikuna, hawatamiliki minhu, siku hiyo, khitaba, usemi. Si malaika, si mwanadamu, si mtume, hakuna atakayemiliki usemi siku hiyo. Sote tutafungua midomo yetu, hakuna atakayezungumza. Kuna mtu mmoja katika enzi za Firaun alikuwa ni mlinzi wa jela na jela yake ilikuwa ni jela inaitwa 24, jela ya 24. Hiyo ni jela hatari, korofi. Akawaambia wale Bani Israeli walikuwa wakiingizwa mule, akawaambia hivi, nyinyi mbona mmekuja jela? Mungu wenu yuko wapi? Awaambia. Basi wale wakaambia Mungu yupo na Allah atatusaidia sisi. Basi yule mwenye kuzuia zile jela au mwenye kuzuia jela 24 akawaambia wale Bani Israeli, hata Mungu wenu akija na mtia gerezani hapa, huyo Mungu wenu kuja kuokoa ninyi akija na mtia gerezani, tena mtia gerezani 24, kwa sababu ndio gereza ambayo ni sugu, ndio gereza ambayo ni korofi. Akija Mungu wenu kuwasaidia hapa na mtia hii, na kama haamini kama nitamtia gerezani, mwambieni aje. Basi yule alipomaliza pale, alikuwa na usafiri ukiitwa Razia. Razia ni jina la kike, ni kama sayara. Usafiri ule ukiitwa Razia. Sasa Razia ile wakati anaendesha alipata ajali pamoja na Abdurrahman Libi, alikuwa katika nchi ya Libya, walipata ajali. Sasa yule alisema kwamba atamkamata Mungu atamfunga gerezani, gereza 24. Alipata ajali, zilitoka nondo mbili zikaenda zikankita hapa, zikachopea ndani hapa, nondo mbili. Bani Israeli walipopata taarifa ile, wakamwambia huyu alisema kwamba Mungu wetu akimpata nitamtia gerezani, gereza 24.
Sasa sisi tunatengeneza 25 sasa kaburini. Yesu anataka, Mwenyezi Mungu anataka kutengeneza 24, sisi tunataka kutengeneza 25. Akafa na aliuliwa na gari, bimaana aliuliwa na mwanamke, kwa sababu gari ni dhamiri ya kike, bimaana aliuliwa na mwanamke. Ukija kwa lugha ya Kiarabu ndani ukaizamia hapa, aliuliwa na nani? Na mwanamke. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yaqumu ruh, siku ambayo atasimama malaika ruh, Jibril alayhi salatu wasalam, siku ambayo atasimama malaika ruh, wal malaikatu, na malaika wengine, safa kwa safu. Ukisikia tamyiz ndio hiyo. Tamyiz ni kukipambanua kitu. Sasa mimi nitakaposema yauma yaqumu ruh, siku ambayo atasimama malaika ruh, wal malaikatu, na malaika wengine, kufanya nini? Itakuwa hatujafahamiana vizuri, lakini swafa kwa swafa, hiyo ndio tamyiz, imekuja kupambanua hayo maneno tuliyopita huku nyuma. La yatakallamuna, hawatazungumza. La yatakallamuna, hawatazungumza. Illa man, ismu jazm lil aqil, illa man istithna ma'a ismu jazm lil aqil. Allah akatumia illa istithna, kuvua. Kuna watu watazungumza na kuna watu hawatazungumza, na ukatumia illa. Alafu kaweka man ismu jazm lil aqil kwa yule mwenye akili. Sasa hata sasa hivi ukimwona mtu kaenda kumbe au akili zake huyu kidogo pungufu, huyu hana akili huyu. Lakini ukimwona mtu kazungumza tu utasema vipi? Huyu ana akili huyu. Sasa watoto wana akili hapa hapa na utapigana akili hapa hapa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama asema la yatakallamuna, hawatazungumza, illa man, isipokuwa yule ambaye. Ndio kawekwa ismu jazm lil aqil. Man ni mtu mmoja kwa wale wenye akili. Illa man, isipokuwa yule ambaye adhina lahu rahman, atapewa idhini yeye na mwingi wa rehma, waqala sawaba, na atasema yaliyo ya kweli. Habari kwa idhini, atasema yaliyo ya kweli matupu. Ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika kitabu Hashia, anasema katika kitabu Swawi, nitapewa shifaa sita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, shifaa sita. Nitawaombea wale wenye kutunza siri zao, nitawaombea wale wanyonge, maskini, mafukara katika hizo shifaa sita. Lakini shifaa ya mwisho ambayo nitapewa ya mwisho ni kumwombea ami yangu Abu Lahab. Asema Mtume, Abu Lahab mimi sitomuombea. Masahaba wakamuuliza kwa nini hutomuombea? Asema sitomuombea mimi Abu Lahab. Abu Lahab ataingizwa katika moto na nitamuona yule pale aunguzwa, lakini nitamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Abu Lahab asimtoe katika moto, bali ampunguzie kidogo, lakini asimtoe kwenye moto. Sasa huyu ni mtume tuliambiwa sisi ni mpole, lakini cheki asema dhahir kwamba mimi sitomuombea nani? Ami yangu Abu Lahab. Tabbat yada Abu Lahabi wa tab. Sababu ya kuwa mtume hatumuombea Abu Lahabi, Abu Lahabi alikuwa akimpenda sana mtume, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kusema Mungu ni mmoja, Abu Lahabi akachukia. Kwa nini Muhammad useme Mungu ni mmoja? Ina maana Mungu huyo yupo mashariki, yupo magharibi, yupo kusini, yupo kaskazini, yupo katikati. Huyo si Mungu. Mungu ni awau. Sasa tuna Mungu wa riziki, tuna Mungu wa ndoa, tuna Mungu wa baharini, tuna Mungu wa nchi kavu, tuna Mungu wa maradhi, tuna Mungu wa uzima. Yaani kila aina ya Mungu sisi tunaye. Wewe Mungu wako huyo, mambo yote ndio tumuombe. Muhammad hapo hapo sikubaliana na wewe. Mtume Muhammad akamwambia sawa, kama ukubaliana na mimi, lakini mimi nitakufikilisha ujumbe huu kwa yule atakayeuamini. Ndipo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda juu ya jiwe kubwa, akasema ya maashara Quraish, ya maashara Quraish,
Makureishi wakahudhuria kwa Mtume. Walipohudhuria, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambia wale Makureishi, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na munitii mimi. Na habari nyingine akazisambaza Mtume pale pale. Dakika kidogo wasikia sauti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasema hivi, la tusaddiquhu, msimfanye mkweli huyo, innahu kadhab, hakuna mtu mwongo katika Makka hii kama huyo Muhammad. Watu walipomwangalia na Abu Lahab, ami yake Abu Lahab, na Abu Lahab akafa kwenye ukafiri. Ambua tamka shahada. Makuraishi wamwambia, waacha mila baba zako wewe, waacha mila baba zako, wafuata Muhammad, waacha mila baba zako wewe. Ama tamka ashhadu, baba ami yangu, tamka ashhadu an la ilaha illa Allah, tamka hapo ndio sifa yako hiyo. Huenda kutamka hivyo ukaepukana na adhabu za Allah. Abu Lahab amwambia Muhammad, na maana Muhammad alikuwa niache mila za baba zangu mie? Siwezi nikaacha. Hivi nikifa hapa zangu katika uzima milele. Hasa mtu kama utamwambia shufaa kweli? Nabii Nuhu alipiga stop alipomwambia mwanawe, ya bunayya rikab ma'ana, au sio? Alimwambia mwanangu tupande shirika hapa. Mtoto akasemaje? Rubama aywanji hadhihi aljibalu min almawj, huenda ili jabali litaniokoa mimi na mawimbi yatakayokuja. Nuhu amwambiaje? Hakuna kuokoka siku ya leo, hebu panda, tupande shirika katika safina hii. Akamwambia mimi sipandi. Akamwambia kama pandi haya. Aliangamia vipi? Maji alitoka juu na chini, akaangamia. Nabii Nuhu akainua mikono kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama kamwadhibu katika dunia, lakini akhera simuadhibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Nuhu, ukiendelea kuniomba na utakuwa miongoni mwa washirikina. Ukiendelea kuniomba kwamba mimi nisamehe mtoto wako, na katika kundi la washirikina. Nabii Nuhu akapiga stop. Hiyo ni mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hana kotukoti kuficha ficha, Allah hana. Inna Allah la yastahi min alhaq. Allah katika haki hakuonelei haya. Naam. Dhalika al-yawmul haqq, hiyo ndio siku ya haki. Lika ismu ishara yusharu ila makani al-bu'ud. Hiyo dhalika ni ismu ishara yusharu ila makani al-bu'ud, inaashiria sehemu ya mbali, kwa sababu sasa sisi hatupo akhera. Sasa imewekwa hii dhalika kwa ajili ya kuashiriwa mbali kwamba iko siku sisi tutafika kule. Ndio Allah akasema dhalika al-yawmul haqq, hiyo ndio siku ya haki. Faman shaa, na mtu mwenye kutaka. Fe ilikuja hapo ni fe sababia, imekuja kwa sababu. Alafu man ni ile ile ismu jazim lil aql tuliosema huko nyuma. Faman shaa, na mtu mwenye kutaka, attakhadha ila rabbihi, achukue kwa Mola wake maaba, marejeo. Au wenyewe wakwambia maaba, njia. Na mtu mwenye kutaka, hajalazimishwa hapa eh? Man shaa, na mtu mwenye kutaka, attakhadha ila rabbihi maaba, achukue kwa Mola wake marejeo au achukue kwa Mola wake njia. Marejeo ni kurudia, kama kwenye maasi ni kurudia ukayaacha yale maasi. Njia kama huna maasi uifuate ile njia, lakini kama una maasi huwezi kwenda kwenye njia kwanza, lazima yale maasi ufanye nini? Ujikubalishe kuyaacha, kisha ndio uende kwenye njia. Inna anzarnakum, hakika yetu sisi tunakuhadharisheni. Siku moja niliuliza swali, kwa nini Mwenyezi Mungu atumie sisi? Nikaambia hiyo ni jamu taksir. Katika nahwu inaitwa jamu taksir, ni jamu ya kupunguza. Wako wingi lakini wanataja huyu mmoja, ndio kaitwa jamu, mkusanyiko, taksiri wa kupunguza. Kwa mfano akaja mtu hapa akasema, Ustaz Ibrahim hebu njoo, kanipika sote, kamsema mtu peke yake, hiyo ndio inaitwa jamu taksir. Au kamsikia mtu kofia kama hizo kwa watu kama sisi, lakini ukimwangalia na peke yake kofia ile. Sasa waingiza umati nzima, lakini kofia kama hizi kwa watu kama sisi.
Lakini kumbe anao peke yake. Kashatia watu wengine. Ile ndio jamu taksir. Sasa inna, hakika yetu sisi, andharnakum, tunakuhadharisheni adhaban qariba, na adhabu iliyo karibu. Mtu mmoja aliulizwa, wewe hutubu tu tena, hebu tubu. Akasema sasa na miaka 25 nasubiria mfike miaka 50. Kama sifika miaka 50 siendi msikitini wala situbu. Yule muuliza akamwambia, si sheria yako. Na dunia kuna nyumba wewe. Kama sasa hivi una miaka 25. Halafu asubiri ufike miaka 50 ndio ufanye nini? Ndio utubu, halafu ndio hakuna toba hiyo. Pengine usifike. Allah Subhanahu wa ta'ala akakuondoa katika umri huu, pengine usifike. Akasema kama sijafika ndo basi tena. Yaani kama masala basi tena. Waislamu, Firaun sasa hivi ahuzunika. Firaun ahuzunika. Aomba arejeshwe ili aliyafanya yale ambayo aliyapuuza. Firaun. Adhaban qariba, na adhabu iliyo karibu. Yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu. Yawman, siku ambayo yanzuru almar'u, ataanzuru almar'u, atayaona mtu ma yale ambayo qaddamat yadahu, yaliyotangulizwa na mikono yake. Siku ambayo atayaona mtu ma qaddamat yadahu, yale ambayo yaliyotangulizwa na mikono yake. Wayaqulu kafirun, na atasema kafiri au atasema makafiri, yote inaingia. Ya laitani kuntu turaba, bora ningalikuwa mimi mchanga. Hapa ziko riwaya mbili. Wanachuoni wanasema bora angalikuwa mchanga kama mchanga tunaokanyaga, na wanachuoni wengine wanasema bora angalikuwa mchanga kama mtoto mdogo. Sasa mambo yote yaingia, kwa sababu mchanga hauna dhambi tunaukanyaga, na mtoto mdogo hana dhambi. Sasa tafsiri zote zinafaa. Wayaqulu kafiru, na atasema kafiri, ya laitani kuntu turaba, bora ningalikuwa mimi mchanga. Nafuu zaidi kuliko hichi kitu ambacho kilichomkuta sasa. Makafiri sasa hivi hawalali kwa kuwaudhi Waislamu, lakini kufika siku hiyo wao wanataka msaada kwetu sisi. Sasa tusaidieni, ndio sisi tutakuwa na jeuri na sisi pia, maana hapa peponi tutakuwa na jeuri. Hakuna watu watakuwa na jeuri kama watu wa peponi. Watu wa peponi wataambia watu motoni, ma salakakum fi saqar, haya ni kitu gani kilichoingiza motoni? Yaani wao kana kwamba ile Ibrahim watu wa peponi wao walikuwa hawana. Wataona haya ma salakakum fi saqar, wakijua kitu gani kilichoingiza motoni? Wataanza kusema kwa motoni, qalu lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika sura Al-Hijr, dharuhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Ya wanadamu waacheni tu, dharuhum waache, yaakulu wale washibe, wayatamatta'u na wastarehe, wa yulhihimul amal, na iwazuge tamaa, yani wapoteze kwenye ile tamaa, mtu kitu kidogo tamaa, fasawfa ya'lamun, muda mchache watajua. Sasa watu motoni wataanza kuambia watu peponi, kitu kimeingia motoni bwana, ni kitu fulani, ni kitu fulani, ni kitu fulani. Si hapo tu jeuri zao watu wa peponi, watu wa peponi watakuwa na jeuri. Yaani kama alivyokuwa na kauli Musa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio watu wa peponi watakapokuwa kwa watu wa motoni. Alafu anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia, yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atamwambia mwenzake yule ambaye hajapewa, hebu shika kisome kitabu changu hivi, shika. Alafu akishampa vile atulia au atamwambia sasa, inni dhanantu anni mulakin hisabia, mimi nilijua bwana mdogo kwamba iko siku nitakutana na hesabu yangu. Wewe hujui? Basi mimi nilijua. Hebu shika kisome. Kisome bwana. Fahuwa fi 'aishatin radiya, na yuko katika maisha ya kuridhiwa kabisa. Fi jannatin 'aliya, katika bustani za juu, kutufuha dania, matunda yake ni yenye kukurubia. Watambua kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyami khaliya.
Wataambiwa kuleni na munywe na mustarehe kwa sababu ya yale mlioyachuma katika masiku yaliyopita. Fa man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabi. Yule atakayepewa kitabu chake mkono wa kushoto sasa atasema bora singalipewa kitabu changu. Hasa angalia mauzi ya huyo aliyekuwa kitabu mkono wa kulia. Atamuelekea sasa, atamwambia ndugu yangu wewe, kwa kitabu changu kusomea. Ndio maana nikakwambia kishike kitabu changu kisome, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hana usemi tena. Sasa kazi iko kwako. Wasema watu peponi hivi ndio wenzangu, hao ndio watu peponi. Sasa watu peponi watakuwa wadogo, lakini watu peponi watakuwa na jeuri. Sasa ndugu zangu katika imani, lengo kuu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuelekeza sisi kwamba kuna mambo ukiyafanya yatakupeleka upande wa kushoto na kuna mambo ukiyafanya yatakupeleka upande wa kulia. Yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema mimi nimeumba dunia na akhera, lakini siipendi dunia. Haya jamani, mwenyewe anasema haipendi dunia. Sasa kwani sisi tuipende? Kwa kuna maswali lazima tujiulize. Yeye hajaiumba asema dunia haipendi. Sasa kwani sisi tuipende? Mtume akamuuliza kwa nini hupendi dunia? Allah akasema katika Al-Bidaya wa Nihaya mjilidi wa kwanza, anasema wakati mimi naiumba dunia, mwanzo nilikuweka mwisho na mwisho nikakuweka mwanzo. Nikamjua mwanadamu huyu ataanzia hivi lakini atamalizia hivi, na huyu ataanzia hivi lakini atamalizia hivi. Ndio maana ika dunia siipendi mimi. Nifahamia na mashekhe, Allah dunia haipendi. Sasa na sisi lazima tufanye nini? Tusiipende. Ali bin Abi Talib akaamka alfajiri kabla hajaenda msikitini akisema wallahi billahi tallahi dunia imelaaniwa. Sasa dunia imelaaniwa, naam, dunia imelaaniwa. Hajaenda msikitini alfajiri, ameamka tu aiapia dunia. Kwa dunia yote imelaaniwa hii, na wote walio katika dunia vimelaaniwa isipokuwa rehema ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio kauli aliyokuja ambia Mtume Musa katika kitabu Qasasul Nabiyina, kitabu Sharia. Nabii Musa alipokuwa sheria ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Nabii Musa amwambia Allah, Allah mimi nina elimu bwana. Musa naye alikuwa na jeuri. Ndio maana nikamwambia kama watu walikuwa na jeuri, basi sasa sana Mtume Musa. Musa alikuwa na jeuri. Amwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nina elimu bwana. Allah amwambia una elimu? Amwambia naam. Mimi nina elimu. Una elimu? Amwambia naam, nina elimu mimi. Akamwambia haya elimu hii iko wapi? Akasema kwanza elimu yangu ya kwanza mimi kwanza nataka nikuone kwanza. Jeuri yake Musa. Amwambia Allah mimi nataka nikuone kwanza. Mara kuzungumza mimi nataka face to face. Nikuone uko vipi? Allah Subhanahu wa ta'ala lan tarani. Akamwambia hutoniona mimi, walakin unzur ila aljabal, lakini angalia kwenye jabali, in istaqarra hunalika tarani. Ukiona jabali la cheza hivi basi kule utaniona mimi. Kazungumza na jabali kule Musa. Musa akamwambia hata sitaki kuzungumza na jabali, mimi nataka nizungumze na wewe nikuone. Hivi sitaki kuzungumza na jabali mie. Allah akamwambia nenda kule. Huwezi ukaniona mimi Musa. Hapo itakuwa ni ubishi tu tufanyana mimi na wewe. Lakini nenda kule. Musa akaenda kazungumza na jabali. Aambua huna elimu Musa. Musa elimu nayo. Hebu kaulize Bani Israeli. Anamwambia Musa, akamwambia Mungu akaulize Bani Israeli. Na hali akasema pale kwamba mimi huna uwezo kuniona, haija mtoka kwa Bani Israeli. Anataka kaulize Bani Israeli, mimi sina elimu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kama ulikaulize Bani Israeli. Musa akatoka. Alikuwa Bani Israeli akawakushanya. Akamwambia Bani Israeli njooni. Ati mimi elimu sina. Walisema hakuna hata mmoja kuingia kwa elimu wewe. Hakuna. Wewe Musa una elimu kubwa. Musa akarudi kwa Allah, akamwambia Allah, kumsikia kwa Bani Israeli, mimi nina elimu. Allah akamwambia fal alam kulluhum fi dhalam fi dhalam fi dhalam illa man ashraqa lahu nurun min rabbih. Allah amwambia Musa, wajuzi wote wako katika kiza, wapo katika kiza, wapo katika kiza, isipokuwa yule aliyerehemiwa ni Allah. Allah ana hikma. Kama yeye atakumfungia Allah, Allah humfungi. Allah alipomfika alipomfunga Musa, akamwambia wote wajuzi wako katika kiza isipokuwa yule ambaye nimempa rehema mimi au nimemrehemu. Je, Musa wajua kwa umerehemiwa wewe? Musa kwanza akainama chini.
Hata alipoinuka akasema, Rabbi inni tubtu al'an wa ana awwalul muslimin, mimi natubu ya Rabbi, na mimi ni wa kwanza miongoni mwa Waislamu. Au huyo sasa ukitaka kumfunga, wakad makaru makrahum wa inda Allahi makrihim walau kana makruhum latazulu aljibal. Watu hupanga mipango, lakini mipango wanayopanga watu, Mwenyezi Mungu ile mipango yao anayo, na japo kwa mipango yao inaporomosha majabali, lakini kwa Allah.
ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم، ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.